Lakini kwa sasa hatuna haja ya kuto kuipenda. Mimi nakuelezeni ukweli, kwa sababu watu sisi Waislamu tunahitaji maendeleo na maendeleo yanafanyika. Unahitaji nini kingine zaidi ya majungu? Tusiwe wakati sasa wa majungu, ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti na tunaupeleka mbele Uislamu. Basi Mheshimiwa Mufti amejipambanua kwamba ni mtu wa maendeleo. Nyinyi kwa sababu mnaona mkienda Kagera huko, nendeni Dodoma muone pale msikiti wa Gaddafi ule, mambo yanayofanyika pale ni makubwa. Mkiangalia kwenye mitandao huko mtaona mambo yanayofanyika Mheshimiwa Mufti ni makubwa. Sio wakati huu sasa wa kuongopeana ongopeana, ni wakati wa kugugo tu kwenye akaunti ya BAKWATA, utaangalia anachokifanya Mheshimiwa Mufti, utakiona live. Na yeye kwa sawa, kuna BAKWATA app, wewe ingia tu. Ukishaingia kwenye BAKWATA app utaona kile ambacho Mheshimiwa Mufti anakifanya. Sasa ukibakia kwamba yeye kashasema acha mazoea, kama mlizoea BAKWATA ni sehemu ambayo sio salama, tuache mazoea yale. Sasa tutambue kwamba baraza hili ni sehemu salama, ni sehemu ambayo inawasapoti Waislamu wote kwa madhehebu yote, na hao unawaona hao wanaosema mitaani na wanaikashifu BAKWATA, BAKWATA ndiyo imewapa kibali cha kusema, kwa sababu taasisi zote katika nchi hii hazisajiliwi kama BAKWATA hawajasema isajiliwe. Kwa hiyo kila ukimwona mtu anapiga kelele huko, mwambie tu wewe unapiga kelele, lakini BAKWATA ndio imekwambia upige kelele. Sasa wanaweza wakakufungia kabisa usipige kelele zako hizo. Sasa mimi nikuombeni sana ndugu zangu Waislamu wa Kilwa, hapa Kilwa hapa, Mheshimiwa Mufti mwaka huu mimi alinipigia simu mwenyewe, kuniuliza hali za Kilwa za mafuriko muda mrefu, ila sikuwa mimi mtu wa kuropoka wa kusema sema kwa watu. Alinipigia simu mwenyewe muda mrefu kuniulizia hali ya mafuriko. Nilipotokea janga la mafuriko akanipigia simu akaniuliza na nikamfahamisha, na akasema inshallah tutamtuma Arif atakuja Kilwa kuja kuwasaidia ndugu zetu. Na alhamdulillah, Mheshimiwa Mufti, nikuhakikishie ule msaada uliotuma kupitia Arif umefika, na tulishirikiana kama ulivyoagiza, na mkuu wa wilaya umeongea naye, tulishirikiana naye na tumetekeleza vile ambavyo wewe umetuagiza. Kwa kutumia fursa hii, na hawa ndio Waislamu wenyewe wa Kilwa, na wao waliliona gari hapa limeandikwa kabisa ofisi ya Mufti, na watu wengine wakawa wanasema BAKWATA hii ya miaka hii ni ajabu kabisa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukushukuru, Allah akulipe kila la kheri. Lakini shukrani nyingine ambayo naendelea kukushukuru, Kilwa sisi hapa kupitia Madrasa Ihya umetupa nafasi tatu. Hivi ninavyoongea vijana wetu watatu wako Moroko. Nafasi hizi aliziomba Mheshimiwa Mufti za kielimu. Kilwa hapa sisi tutakuwa na kitengo kikubwa mambo haya yetu ya utalii, utalii wa Kiislamu. Na Mheshimiwa Mufti anakusudia kutia nguvu na kulitia nguvu hilo jambo. Kama hatujapata vijana ambao wenye uwezo mkubwa, hatutafika mbali. Tulipelekea maombi yetu Mheshimiwa Mufti na amesema wewe andaa watu tu kutoka Kilwa tuwapeleke Moroko ili waende kusoma na waje kukusaidieni hapo kwenu Kilwa. Sasa ni jukumu la vijana hawa wetu sisi wenyewe, kwa sababu lazima wapate sifa. Kwa tulipeleka vijana watano, wawili hawakuwa na sifa, lakini watatu walikuwa na sifa na wameenda. Na kuna watu ndio walishapata na kuniambia hayo maneno tu bwana, sio BAKWATA, BAKWATA wana watu wao bwana, wakupelekea watu wako wewe. Sasa nikuthibitisheni wamekwenda. Elimu ndio lazima tuende.
Ukweli mambo mengine tuelezane ukweli hapa hapa. Wamekwenda vijana wetu watatu na wengine kutoka pande huko. Akina Likulungwa nyinyi mnawajua nyinyi. Ndio jamaa zetu jamani. Kutoka pande hapo wamekwenda sasa hivi wako Moroko, wamekwenda kutafuta elimu. Tuandae vijana wetu ili Mheshimiwa Mufti aendelee kusaidia na aendelee kusapoti. Tuache maneno ambayo yatakuwa atamvunja nguvu Mheshimiwa Mufti, na sisi tuanze kubadilika na tumsaidie. Taasisi zote za Kiislamu, ziwe za BAKWATA zisiwe za BAKWATA, Mheshimiwa Mufti yuko tayari kuzipa msaada wa aina yoyote na kuzitia nguvu, na ndio maana leo yuko hapa Masjidi Taqwa. Baada ya kusema maneno haya, Mheshimiwa Mufti, nikuombe radhi, nimerefusha muda, lakini nilikuwa naweka sawa kidogo baadhi ya mambo na kuwaonyesha yale ambayo unayafanya katika jamii yetu hii ya Tanzania. Baada ya kusema haya, nitumie fursa hii kama nilivyoamriwa kumwomba shehe wetu wa mkoa asimame, lakini kabla ya shehe wetu wa mkoa hajasimama, Sheikh Hamid Masudi Jongo ni kaka yetu na kielimu. Mimi nimuombe sana Sheikh Hamid Jongo, yeye ndio awe mtu wa kumkaribisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na yeye kwa sababu anaijua Kilwa, yeye ni mwenyeji wa Kilwa hapa, yeye mwenyeji wa Kilwa hapa, anaijua Kilwa sana kabisa vilivyo, na akashakuja kuja mara kwa mara. Na kuna watu wameniambia, Mheshimiwa Mufti, namuombea Sheikh Hamid azungumze. Kuna watu wameniambia wanamuomba Sheikh Hamid aseme angalau kidogo. Wameniomba angalau kidogo aseme, yaani wanaona ladha maneno yake akiwa anasema. Sasa nitumie fursa hii kumwombea kabisa kupitia kwako aseme kitu kidogo.